Kuwa na neno refu, nitaongea maneno machache sana, na ujumbe wetu ni kwamba Mungu atakufanya kuonekana tena. Bwana asifiwe. Mungu atakufanya kuonekana tena. Maana katika maisha yako inawezekana hauonekani tena kwa sababu ya umaskini, inawezekana haonekani tena kwa sababu ya shida, inawezekana haonekani tena kwa sababu ya yale mapito ambayo unapitia. Lakini Biblia mchana wa leo inasema Mungu atakufanya kuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 17 mpaka wa 24. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwendea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumishi wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mlete ndama yule aliyonona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie na kutawala, ninalitukuza jina lako na liinua mchana wa leo, nasema ni asante, maana Baba unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nataka niongee juu ya kuonekana tena. Tunapotazama maneno hayo ya Mungu, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye huyu mtu alikuwa tajiri sana, na katika nyumba yake akazaa watoto wawili wa kivulana. Na wakati watoto walipokuwa, na kwa sababu yule baba ana mali, maandiko yanasema yule mdogo akasema, babangu, nigawanyie mali yangu niende zangu, nimechoka na hapa, nimechokana na wewe, nataka kujisimamia mwenyewe. Na yule baba akagawanya mali na akampa yule mdogo, lakini mali nyingine akaiacha pale. Jina la Bwana barikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba huyo mdogo akaenda nchi za mbali, maana ana mali. Na alipofika nchi za mbali, Biblia inasema akaharibu mali zake na anasa, akaharibu mali zake na vitu visivyokuwa vya maana. Na wakati alipomaliza mali yake, maandiko yanasema akatafuta kazi ya kufanya, na ile kazi aliyoipata ilikuwa ni ya kulisha nguruwe. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Na Biblia inasema wakati akiendelea kulisha hawa nguruwe, wakati akiendelea kukaa na wale nguruwe, njaa kubwa ikaingia, maana hakuwa na mali, hakuweza kujisimamia, maana mali amepoteza. Njaa kubwa ikaingia, na mwisho huyo kijana akaona njaa, maana hakuweza kupata hata chakula yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema moyoni mwake akajizungumzia, akawaza, ni watumishi wangapi ambao wako katika nyumba ya babangu? Ni watu wangapi ambao wako katika nyumba ya babangu? Wanakula, wanasasa, wanatupa, lakini mimi niko hapa ninakufa njaa. Biblia inasema ya kwamba alipowaza akasema, ninarudia nyumba ya babangu. Jina la Bwana barikiwe. Na wakati aliporudi katika nyumba ya babake, mawazo yake ilikuwa akifika pale atafanywa mtumwa, atakuwa kama watumishi wengine, yeye naye alipwe mshahara mdogo. Lakini Biblia inasema wakati alipoamua na kurudi katika nyumba ya babake, babake alipomuona akamfuata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na alipomfuata, maandiko yanasema huyu kijana kwa sababu aliharibu mali yake, akamwambia babake, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mtoto wako. Lakini baba akasema, hata usijali, bado wewe ni mtoto wangu. Na Biblia inasema akaagiza watumishi, akasema, muleteni mavazi avae, mavazi mazuri, muleteni viatu, maana hakuwa hata na sandal, maana alipewa sandals, kumaanisha aliharibu kila kitu mpaka sandals hana. Kuna mtu hana sandals hapa? Yeye kijana hata sandals hakuwa nazo. Na yule baba akasema, mleteeni mpaka sandals, mleteeni pete, mleteeni viatu vizuri, mavazi mazuri, avae ili aanze kuonekana ya kwamba ni mtoto wa tajiri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mara moja mavazi yakaletwa, pete ikaletwa, viatu vikaletwa, akaoga vizuri, akavaa vizuri, akasimama akiwa mtu wa maana, na baadaye akaletewa ndama akachinja. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusema nini mchana wa leo? Nataka nikwambie nini juu ya neno la Mungu mchana wa leo? Ni kwamba katika maisha yako, kwa sababu umepitia hali ngumu kiasi cha kwamba hata mavazi yameisha kwa sababu ya umaskini, hata nguo zimeisha kwa sababu ya umaskini, huna chochote cha kuweka kwa meza. Biblia inasema kwa sababu Mungu ni baba yetu, anaenda kukufanya kung'ara tena, anaenda kukuimarisha katika maisha yako, anaenda kukuvalisha mavazi, anaenda kukuvalisha pete, anaenda kukuvalisha kila kitu ambacho kinahitajika ili ukang'are. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Huyo kijana watu hawakuweza kumwona, maana alipokuwa anakula makomba hakuna mtu alimfuata akamuuliza ushauri. Unajua, kama huna kitu kabisa, hata ushauri kama una mzuri hautasikilizwa. Nani atasikiliza ushauri kwa mtu ambaye anakula makomba, anakula kitu ambacho hakistahili? Hata kutembelewa hutatembelewa, maana mtu anakutembelea akifika pale anakula kitu ambacho hakistahili. Si kama ni maskini hutembelewi. Kama huwa mwatembelewa kweli? Hutembelewi, si ndio? Kama huna chochote, huna kazi, hutembelewi. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyo kijana alipomrudia babake alirudishwa tena, na watu wakaanza kumtamani, maana waliona aking'ara tena, waliona akila vizuri tena, waliona akisimama vizuri. Na mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba inawezekana katika familia yako watu wamesahau, wazazi wamesahau, maana katika jamii wewe ndiwe huna kitu. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu anaenda kukuvalisha tena mavazi mapya, unaenda kuonekana. Wale ambao hawakutaki wataanza kukutaka, wale ambao wamekuacha wataanza kukupenda, wale ambao hawakuoni wataanza kukuona. Mpigie Bwana makofi. Watu wamekaa katika shida. Unajua hata katika boma yenu Labda wewe ndiwe mtu mmoja ambaye watu wamekukataa. Hata wakiwa na vikao hawakuiti, maana huonekani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kusikia huko nyumbani kulikuwa na kikao, watu wakazungumza, wakapatana, walete elfu elfu, na wewe hujui kwa sababu hutambulikani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakujui. Kama ni biashara zako zimekufa, watu hawakujui. Kama ni kazi umefutwa, watu hawakujui. Chakula hauna, watu hawakujui. Najua ili hata ujulikane ni uwe unajiweza, uwe unasimama maisha mazuri. Siku moja kule kwetu nikiwa kijana, lile kanisa ambalo nilikuwa naabudu nikiwa kijana, na kukaja mchungaji wa kanisa lingine ambaye hatukumjua, lakini akaingia, maana ametembea. Na alipoingia akakaa pale nyuma, hakuna mzee aliyemfuata kumleta mbele. Hata mchungaji wa hilo kanisa hakumfuata kumleta mbele, na hata hakuongeleshwa. Lakini wakati wa wageni ndio akapewa kipaza sauti aongee. Nasema mimi basi ni mchungaji, natoka kanisa fulani huko mbali. Akaongea yote, alipokaa hakuna mtu alimfuata, hakuna mtu alimsikiza. Maana aliingia kwa kanisa, hata shati imepasuka hapa nyuma, anasema anamtumikia Mungu. Wakati hauna kitu, hakuna mtu atakuona. Sasa imepasuka kuanzia hapa na amekaa. Sasa akiwa ni mgeni, shati imepasuka na yuko kanisani, akiwa kwake, yani yeye ni mgeni ametembea, lakini shati imepasuka kuanzia hapa na amekaa na anasema ni mchungaji, akiwa kwake. Sasa kwamba hata suruali pia ni hivyo hivyo na kila kitu pia ni hivyo hivyo, watu wakamuignore. So wakati Mungu anapokushukia, wakati unaposonga mbele za Mungu, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika. Wale watu ambao wamekuacha watakurudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameachwa, wengine hata wanakaa hapa Mombasa, lakini nyumbani hawajulikani tena, ni kana kwamba walipotea, kwa sababu si msaada, hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwaambie mchana wa leo, yule kijana aliporudi katika mikono ya babake, babake akamnunulia mavazi, akampa pete, akampa viatu, akampa chakula kizuri, maana amerudi mikononi mwa babake. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba mikononi mwa Mungu mna kila kitu. Kila ambacho unakihitaji unaenda kupokea, kila ambacho hauna unaenda kupata, kila ambacho kimepotea unaenda kukiona, maana mikononi mwa Mungu muna kila kitu. Mpigie Bwana makofi. Hakuna kitu ambacho utakosa, hata kama watu wamekuchukia. Unaporudi katika mikono ya Mungu unakuwa salama tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati unapokuwa nje ya Mungu unakuwa kama huyu kijana ambaye alikuwa hana chochote, na Biblia inasema alikuwa anakula mabaki ya nguruwe. Huyu kijana alikuwa yuko vibaya sana. Mabaki ya nguruwe. Kuna mtu anaweza kula mabaki ya nguruwe hapa? Nguruwe ale abakishe, hati we nawe ule. Kumaanisha alikuwa na shida, na hakuna mtu angependa kufuata mtu wa shida. Unajua kama mtu ana shida nyingi ukimfuatafuata, sasa kama yule wa ambaye amenona ukimtegemea, si unanona pia. Na yule mwenye shida ukimtegemea si watu wanasema mtegemea nundu hachi, lakini kama unategemea mahali ambapo hakuna nundu, si yako itakatika pia. So huyu kijana alikuwa ameisha, Lakini jina la Bwana litukuzwe, maana aliamua kurudi mikononi mwa babake. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu anaenda kukuonekana ya tena. Wale watu ambao wamekuacha, ile kazi ambayo imeisha, Mungu anaenda kukuonekania. Ile biashara imeisha, Mungu anaenda kukuonekania. Yale mateso ulionayo, Mungu anaenda kukuonekania. Yale magonjwa ulionayo, Mungu anaenda kukuonekania. Maana Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mpigie Bwana makofi. Unajua kuna watu ambao kwa sababu ya ile shida aliyonayo inamfuata hata kwa biashara yake. Hata akifungua biashara watu hawaji kwa sababu kuna ile kasumba ya shida. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, kama una biashara itaanza kufanikiwa, kama una kazi itaanza kufanikiwa, maisha yako yatabadilika, maana umerudi mikononi mwa Mungu. Mpigie Bwana makofi. Kijana akawa haonekani, maana nafikiria hata kama wakati alipotoka kule kwa kulisha nguruwe na kula makomba barabarani, inawezekana hata hakusalimiwa, na kama amesalimia mtu inawezekana amenyamaziwa, maana alikuwa mchafu nje ya mikono ya babake. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu kusalimia kunyamaziwa si kwamba hati hawakukuona na hawakusikia, labda wameona uko ovyo ovyo, si ndio? Labda wameona huyu mtu yuko ovyo ovyo, acha tumnyamazie tu, hawezi kunisaidia, hawezi kufanya lolote, maisha yake hawezi kusimamia. Lakini mchana wa leo kuna Mungu anayeweza kubadilisha maisha yako. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha njia zako. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha jinsi unavyosimama. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha jamii yako. Kuna Mungu anayeweza kubadilisha njia zako wakati unapomtegemea, maana yeye ndiye Mungu wa pekee anayeweza kubadilisha katika hali zako. Pigie Bwana makofi. Usikae, usiendelee kukaa nje ya Mungu. Usiendelee kukaa nje ya Mungu. Na najua kuna njia nyingi za mtu kukaa nje ya Mungu hata kama yuko kanisani. Anaweza kuwa kanisani akawa ni mwizi, yuko nje ya Mungu. Anaweza kuwa kanisani akawa mzinzi, yuko nje ya Mungu. Inawezekana yuko kanisani akawa msherati, yuko nje ya Mungu. Maisha yake yanaweza kuwa duni, lakini wakati anapoacha hizo njia zote na amrudie Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu atamvalisha tena, ataanza kung'ara na watu wataanza kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila anayemjia Yesu Kristo ni mpaka maisha yake yakageuke, ni mpaka kuwe na transformation katika maisha ya mtu. Lakini wakati unamrudia, nimrudie sawa sawa. Usirudi huku mguu mwingine uko nje, mguu mwingine uko ndani, mguu mwingine uko wapi? Na Mungu hataki. Lakini Mungu anapenda wakati unapomrudia, umrudie na kila kitu ulicho nacho, na hapo ndipo atabadilisha maisha yako. Najua kuna watu katika huu ulimwengu wamekataliwa hata na mama zao kwa sababu ya maisha wanayoishi. Mzee mmoja akawa anaongea, anasema huyo mtoto wangu hata akigongwa na gari silii, kumaanisha ashamwacha kwa sababu ya tabia. Akigongwa na gari akifa mimi silii. Huyo mzee alikuwa anasema hivyo kwa sababu huyu mtoto alikuwa kila mara, unajua siku zile za nyuma ilikuwa unga ni wa kusaga na mahindi, wa mahindi si wa mifuko. So wamama wanabeba mahindi wanaenda kusagiwa. Sasa yeye anasimama barabarani, yona wamama anachukua hizo kapu za unga, anawaambia ninyi endeni, anaenda kuuza. So yeye kazi yake anasimama barabarani, anaiba kapu za unga, naenda kuuza, na wachapa wamama wa watu.
Mzee akasema huyu kijana hata kigongo na gari silii, maana tabia yake ilikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu ni kwamba huyo kijana ikafikia wakati akarudi mikononi mwa Mungu. Na aliporudi mikononi mwa Mungu, maisha ya huyo kijana yakageuka na yakaanza kuwa maisha mazuri. Nataka nikwambie ya kwamba wakati unaporudi mikononi mwa Mungu, kama kuna shida, Mungu anaondoa na anaanza kukupa neema, anaanza kukufanikisha, anaanza kukuinua na maisha yako yanaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie mchana wa leo ya kwamba kuna Mungu aishie anayeweza kukufanya ukaonekana tena. Labda hata mchana wa leo hujui hata kama mchana utakula nini, hujui hata kama jioni utakula nini. Nataka nikwambie ya kwamba yule Mungu tunayemwabudu atakupa chakula, atakupa mavazi, atakupa mahitaji yako, atakuinua, atakupa hata school fees ambazo zitatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nikawaambia, nilipoingia shule kidato cha kwanza, niliingia kwanza kimuujiza miujiza, maana hakukuwa na pesa na nyumbani hakukuwa na pesa, lakini Mungu peke yake akanifanya nisome na nimalize kwa sababu ya yeye, niko mikononi mwake. Maana nyumbani hakukutoka pesa ya kuja shule, lakini mimi ndio mtoto peke yake ambaye sikufukuzwa shule. Tamu ikiisha naambiwa pesa zimelipwa, tamu ikiisha naambiwa pesa, lakini nyumbani hakukutoka pesa. Na hata nikiwa pale sikuwa napata pocket money kutoka kwa wazazi ama kutoka nyumbani, lakini bado pale shule pesa zikaja zikanifuata kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Na wazazi wanakuja wanaleta watoto wao, wakifika pale mpaka huyo kiongozi wa wanafunzi, linda mtoto wangu, shika. Na nikaona haya mambo Mungu anafanya muujiza. Na nikawaambia siku nyingine nirudi nyumbani nikapata hakuna chakula, nikaenda kununua bandali la unga, nimetoka shule. Kwa sababu Mungu anafanya. Wakati unapomtegemea Mungu hakuna chochote ambacho utakosa. Maana kama ni afya iko kwa Mungu, kama ni mali iko kwa Mungu, kama ni furaha iko kwa Mungu, kama ni mume yuko kwa Mungu. Pigie Bwana makofi. Kila kitu kwa Mungu kiko. Mchana wa leo nataka tuchukue hatua ya imani. Nasema sitahubiri maneno mengi, maana sikutaka muende sana. Nataka uchukue hatua ya imani, uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakurudia wewe. Na wakati unapomrudia kwa neno lake, sasa mwambie kile ambacho unataka. Mwambie nahitaji kitu fulani, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji amani, nahitaji furaha, nahitaji uzima, nahitaji nguvu, nahitaji kazi yangu ikainuke. Mwambie kile ambacho unahitaji na Mungu atafanya. Tusimame. Taka unyoshe mikono yako juu. Taka tuende mbele za Bwana. Umwambie Mungu yale mahitaji yako ambayo uko nayo, na Mungu anaenda kuyatekeleza mchana wa leo. Maana hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi katika maisha yako. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya. Kila jambo kwake ni rahisi. Na naamini ya kwamba kuna jambo jipya ambalo Mungu anaenda kulifanya mchana wa leo. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana,
Naye hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Huyo anaweza.
Anaweza,